Sababu hakuna mahali mnaenda. Huyu mzee mnamuita Oburu mjinga, hiyo Oburu ana akili hata hiyo Oburu mnamuona hivyo. Wajaluo na Wabaluhya, msipochunga Gachagua atakuwa na handshake na Ruto. Nimewambia leo, kwa sababu mtakosa wabunge katika parliament. Raila alikuwa anaenda handshake hizi zote kwa sababu ya wabunge. Nyinyi wenyewe saa hizi hamjijui. Babu Owino, Orengo, Sifuna wamepatiwa pesa na Uhurukenyatta ambaye alidanganya Raila mpaka last minute akapatia uongozi akapatia Ruto. Saa hizi huyo huyo Uhurukenyatta ndio Orengo amemfuata huko. Orengo alisimama kura kama president. Orengo ulipata nini? Hakuna kitu ambacho ulipata. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye tunatoka na wewe nyumbani, kunywa pombe vizuri sana, unadanganya wa Kenya. Oburu ndio mtu ambaye tunamfuata sisi kama Wajaluo. Siwezi nikawadanganya. Kaeni chonjo, mbalie na Mjaluo, msipochunga hakuna mahali mnaenda. Siwadanganyi. Wakikuyu wamepangia vibaya. Handshake itakuwa ni ya Gachagua group ya kina Kalonzo na Ruto. Nyinyi mtakuwa wapi? Kuna kitu mtakuwa nayo. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mtu ambaye anakuja kusema hapa eti mkutano ya Kisumu ilijaa, hiyo ni kama mvua ya mawe, utajikinga ndugu yangu. Mvua ya mawe paka ujikinge. Raila alijazwa uwanja mara nyingi sana, alikuwa president. Tulimzika hajamaliza mwaka mmoja kwa kaburi, alikuwa president. Sasa Babu Owino na Sifuna na Orengo, jazeni kiwanja kabisa, lakini mahali mnaenda hakuna. Sisi tunaangalia watoto wetu watapata kazi namna gani? Hiyo ndio kitu tunaangalia peke yake, sio eti nini. Mimi ni mzee, nimebakia na miaka kidogo niende nyumbani. Hawa wenzao watapata kazi wapi? Nyinyi wenyewe wabunge Wajaluo, naongea na nyinyi wabunge Wajaluo, kuanzia Migori uje Kisumu uje Homa Bay mpaka Siaya, hamwandikagi watu kazi. Nyinyi ni wachoyo, bado mnajua kukunywa pombe kwa baa na wanawake, hakuna mtu mnapotea kazi. Mbunge mmoja peke yake ambaye naweza kumsifu, mbunge mmoja peke yake, Kalori Omondi peke yake ndio mbunge ambaye najua anafanya kazi Luo Nyanza. Huyo mbunge mmoja peke yake Kalori Omondi. Na Kalori Omondi, mimi nakuombea Mungu mahali ambapo huko saidia watu. Wewe ndio unafanya kazi katika wabunge wa Jaluo wote. Hao ambao wamebaki ni fake PR bure. Asanteni sana.
Thank you. Haya, tuta mwingine kwa wapi? Ha? Bila tuta. Hey. Utaongea lazima ongea, umekaa bila kuongea hapa sasa. Hii imezima.
Haya, asante sana Bwana Spika.
Wewe ndio next.
Na kwa majina naitwa Chinusu, Kakamega County, Malava Sub County, Malava Constituency, Manda Shivanga Ward. Nataka nianze hivi. Kule Kakamega jana nimeangalia Mheshimiwa Oparanya, sasa hii umeamuka. Asante. Nataka nikushukuru kwa sababu nimeona ukiongea, nimeona kwa TV jana. Nimeona ukiingilia hii mambo ya kina Sifuna. Umefanya kazi mzuri. Japokuwa uko kwa serikali saa hii, lakini nataka nikukumbushe ya kwamba Bwana Oparanya, umekuwa gavana Kakamega huko kwetu nyumbani. Ulikuwa umesimamisha Kakamega, umeng'arisha hiyo Kakamega. Kakamega hata in the next nini? Nataka Kakamega hiyo the next city. Kakamega nataka ikuwe city kwa sababu uling'arisha Kakamega, Kakamega inakaa vizuri. Saa hii kuna mtu anaitwa Barasa amekuja kwa uongozi, amesahau barabara zenye ulikuwa umetengeneza kule Kakamega zinaoza, hakuna kutembea. Kwa hivyo nakuomba Bwana Oparanya, angalia kama unaangaliaga hizi clip za Jacaranda. Sisi tuko hapa Jacaranda, sisi ni wale watu kutoka Kakamega, walio kutoka Kakamega. Nimeona mwenzangu hapa ameongea mambo ya akina Sifuna, wamesahau watu wa kutoka Jacaranda wenye wanasupport hapa. Nataka niseme hivi Bwana Oparanya, nakujua mimi. Tuangalie hapa Jacaranda na tuko na uwezo wa kufanya kazi na wewe. Tuko na uwezo wa kukuinua na mimi nakuomba nikirudia, Oparanya, tafadhali rudi nyumbani. Ndio saa yuko kwa serikali, fanya kazi, sitaki uresign kazi. Fanya kazi lakini kumbuka nyumbani. Kuja nyumbani, unganisha sisi Waluhya, unganisha hao watu, ita akina Opara, akina Sifuna, ita akina Atwoli, ita hao watu wote akina Wetangula, akina Mudavadi, waite nyumbani, wakae kwa meza moja. Tujipange sisi kama Waluhya, ikikuja 2027 tukuwe na sauti moja. Tafadhali Bwana Oparanya, mimi nakuomba nikirudia, rudi nyumbani, mimi najua uwezo wako. Kumbuka mwanzoni Raila Odinga alikuwa anakuamini sana. Raila Odinga alikuwa anakuamini hata kuliko watu wa kule Ujaluoni. Ni kwa sababu gani? Anajua uwezo wako wa kufanya kazi.
Oparanya, rudi nyumbani.